Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media, zina ripoti kutokea hapa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti leo inahusu mamlaka ya uhifadhi wanyamapori Tanzania TANAPA, ambapo leo wameweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kubwa zaidi ambalo mimi nilitaka kufahamu na nikauliza swali kuhusiana na baadhi ya wanyama kupewa majina ya watu maarufu kama vile marehemu Bob Junior, lakini pia Rihanna. Haya ni majina ya wanamuziki kutokea kule nchini Marekani. Je, hili limekaaje? Na hapa tukiwa tuna wasanii ambao wana majina makubwa ama maarufu, na baadhi yao wanatumia majina ya wanyama kama vile Diamond Platnumz anajiita Simba. Kupitia W News ya Wasafi Media, mkurugenzi wa TANAPA hapa anaeleza kwa ukubwa zaidi.
Carlos amezungumza pia Ngonyani swala la majina. Sisi nadhani hilo lilitrend sana kwenye issue ya Bob Junior kule Serengeti. Sasa huyu hilo jina hakupewa na sisi wahifadhi, ila wale waongoza watalii walivyomuona yule mnyama walimlinganisha na Bob Marley alivyokuwa na rasta zake zile nyingi, na yeye alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa kivutio kwa watalii. Kwa hiyo wakampa hilo jina. Sasa alikutambulika sana mpaka amekuja kufa ndo trend, akaanza kutrend. Bob Junior amekufa jamani, Bob Junior amekufa. Lakini pia sisi kama TANAPA tunayo hiyo program ambayo tumeianzisha ya kuwapa majina wanyama, baadhi ya wanyama, lakini sio bure. Na hawa wanyama sio wanyama wote, unless wewe umependa ukaja akaambia unaomba wewe unampenda sana fisi, kwamba wewe unataka huyo fisi awe na jina lako. Lakini wanyama ambao tumeanza nao kwa huu utaratibu ambao unaweza kaja ndugu yangu Ngonyani ukaja kwa sehemu ya gharama tukampa jina la kwako, lakini pia unaweza kumuadopt, kumwasili ni wanyama faru. Na hii program ipo na imeshapitishwa na management na kwa idhini ya bodi ya wadhamini ya TANAPA. Kwa utaratibu upo. Mkitaka kuwasiliana muwasiliane na sisi, mtu ambaye ana nia hiyo. Umezungumza kwamba watu maarufu our influencers, si ndio? Si wanacho kidogo Na sisi serikali inatumia gharama kulinda hawa wanyama. Sasa wanyama tulio nao pale Mkomazi, anapozaliwa ndama wa faru hajapewa jina. Lakini wanyama wengi ambao tunao hawa faru wana majina. Na nina bahati na mimi kwa sababu nimekaa huko TANAPA, kuna faru amepewa jina langu kule Serengeti, lakini wala sikuwashawishi askari. Labda waliona nimefanya nao kazi vizuri, wamempa. Kuna faru mmoja anaitwa Makilema kule Serengeti, lakini sikulipia kitu chochote. Ila kwa sasa hivi ukihitaji Bwana Ngonyani tumpe jina mtoto wa faru kule Mkomazi, karibu sana, tutampa jina anaitwa Ngonyani, lakini at a cost, ili tuendelee inataka ni milioni 1 Milioni 5. Lakini pia kumwasili kwamba yani umemwadopt, una interest kila mwaka unataka muone, na wewe kama Mtanzania yani una uchungu hawa wanyama wasije katoweka kila mwaka, ndio unalipa hiyo milioni 1 ambayo inaendelea kumtunza yule, kuchangia zile gharama. Kwa hiyo utaratibu upo, karibu sana Ngonyani, nadhani utakuwa wa kwanza.
Kamwambie bosi wako Diamond alipie.